Iliyo kwenye damu ya Yesu iijue kabisa. Warumi 5 fungu la 9. 5:9 anasema basi zaidi sana tukisha, aha, kumbe kuna haki yako.
Neno la Mungu linasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake.
Sema kuna haki yangu. Iko haki yako, watu wameipindisha haki. Ukiona watu wanasema tunataka haki yetu, maana yake kuna mahali kuna mtu amechukua haki ya mtu. Na katika dunia hii usije kuona watu wanaendesha magari, kuna magari mengine yamebebwa ni haki yako. Tunaposema haki ni halali yako. Kuna watu wanajenga nyumba nzuri kabisa, ni halali yako, lakini wewe unazeekea kwa nyumba za kupanga. Sema leo haki yangu kwa damu ya Yesu nimejua haki inarejeshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Malizia hapo. Warumi 5:9.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye, na ghadhabu kwa yeye.
Tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tukisha hesabiwa haki. Sema tukisha hesabiwa haki kwa damu yake Yesu. Kumbe damu ya Yesu ndio inakusababisha unapata haki. Haki yako ya kuzaliwa mzaliwa wa kwanza, haki yako ya kuwa mrithi wa ahadi alizoahidi Mungu kwa Ibrahimu, haki yako ya kufanikiwa, ya kuwa na ndoa njema, haki yako ya kuzaa watoto, haki yako ya kusoma mpaka chuo kikuu, haki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna wengine hapo watoto walikuwa wanasinzia kabisa darasani, akiingia tu wakati wa mtihani anasinzia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen, amen. Lakini leo watoto wao wanapata A darasani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ngoja nikutolee mfano. Mimi napenda niende kwa mfano. Sofia yuko wapi? Na wale wengine. Watoto fulani tuliwaombea siku moja hapo akatusumbua sana. Tulikuwa na hema tukatoka saa 5 tulikuwa tunafanya mtihani. Wako wapi wale mabinti? Wako wapi? Ehe. Wewe una wenzako hapa? Ndio. Ehe. Hebu angalia nao mabinti. Ni kama Jumapili moja imepita katikati. Tuliomba sana hapa na Mwinjema. Tulitoka hapo usiku kama saa 4. Walikuwa wanasema mchungaji tunataka kufanya mtihani, watoto wengi wengi hivi, naona wengine nafikiri wako kule darasani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu aliyesimama yule mrefu yule kule nyuma. Darasani mwake anamsoma huko kidato cha ngapi mama? Cha pili. Darasani mwake anamsoma kuna mtu anafananisha naye nini? Jina. Hicho ndicho nilikikuta. Nataka nikuambie kitu ambacho na wewe utabaki unashangaa. Kuna mtu anafananisha naye nini? Sasa alipokuwa akifanya mtihani huyu, yule mwenye jina kama la huyu ndiye anapata maksi za huyu, alafu huyu anapata maksi za yule za kufeli. Haya mambo yapo. Nachokwambia ndicho hicho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lengo afeli mtihani wa form 2, alafu akae nyumbani. Maana shetani anajua kesho ya huyu mtoto. Na wengine wengi, ni wengi tu hapa. Kuna kengine kalimsumbua sana Ema muda mrefu sana. Sijakaona. Kabinti fulani. Aya, Faraja yule pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tena wewe ulikuwa umemwandalia mpaka na ajali. Mama yake amempatia basikeli ya kuendelea, akasema mama hamna, mimi nitatembea kwa mguu. Ndio wakasema ilikuwa pona pona yake. Akutane na gari limgonge na basikeli afe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ngoja nimuulize sasa moja baada ya mwingine. Mnasikiliza nyinyi wenyewe. Sema ehe. Wewe Sofia tuambie. Kabla hujaombea ulikuwa unapataje darasani? Ulikuwa unapata marks za chini za kama ngapi? F. Alikuwa anapata F. Alikuwa anapata nini? Ehe, baada ya kuombewa sasa unapataje? Sasa hivi anapata A. Shangilia Bwana Yesu. Sasa ngoja nikuonyeshe kilichofanyika. Sema ehe. Tumeomba hapo siku hiyo ya Jumapili, Jumatatu sio na mtihani. Walipoingia kwenye mtihani, rafiki yangu yule wa jina lake, sema tena ehe, alikuwa akiangalia karatasi ya mtihani hivi analia. Ni kweli si kweli? Eh? Alifanyaje? Hebu tusikilize. Mimi mama yake ndiye alishuhudia, tumusikilize yeye mwenyewe. Ehe. Ilikuwaje? Huyo wa somo yako alikuwa nyuma yako, yuko mbele yako? Nyuma yake. Anasoma mtihani hivi, anaanza kulia.
Maanake mtihani tuliumaliza, tukasema tunakutia upofu, utaona majawabu ya mtoto huyu. Alikuwa amezoea kutembea kwenye mgongo wa mtu, sasa imekula kwake. Sema kila anayetembelea mgongo wangu ile kwake kwa jina la Yesu. Unapoona wewe hapo ulipo una wapili wako, ngoja nikupatie, nifungue akili yako. Sema ehe, nataka nifungue akili yako. Ukiona serikali ya chama tawala ina waziri pengine labda ni wa madini, kule kwenye upinzani nao wana waziri wa kivuli wa madini. Kwa hiyo hapo ulipo wewe una wapili wako, kivuli chako, ambaye ili wakupate, wakimkamata yeye upande wa pili kule, na wewe wamekupata. Sema najitenganisha naye kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hamtanipata kupitia huyo wa pili yangu. Sijui kama unaelewa. Amen. Amen. Sasa vitu hivi ni Roho wa Mungu anatusaidia tu, lakini kwa hekima hii ya kiroho ya Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa neema yake na kwa mafuta yake tutatoboza. Na watoto wa Mungu tutatoboza. Kama nilivyotangazia tangu mwanzo, kufa kabla ya wakati wetu sisi hamna. Tutakufa wakati ambao Mungu amekubali. Ndivyo Biblia imesema katika Yeremia kwamba tutakufa tukiwa wenye umri mtimilifu. Akasema lakini wale wenye dhambi, mtu mwenye umri 100 atakuwa na fedheha na aibu. Ayubu naye anarudia hayo, anasema nitaingia kaburini nikiwa mwenye umri mtimilifu sawa sawa na mgomba wa ngano. Sema nitaingia kaburini nikiwa mwenye umri mtimilifu sawa sawa na mgomba wa ngano. Huwa anasema ukijichanganya sisi hiyo haituhusu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana umewapatia uhalali wao kukukamata na kukutafuna. Dhambi ikiingia ndani yako ndiyo mlango wa mauti kukupata. Amen. Na ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kwa hiyo kila dhambi unayoitenda ina mshahara wake. Ukijichanganya mtoto wa Mungu, sasa hiyo kesi sio ya kwetu, ni ya kwako. Inabidi ushughulike mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ile damu inatupatia haki. Sema haki ya kumiliki nyumba, haki ya kuwa na gari, haki ya kupanda cheo, haki ya mafanikio, haki ya utumishi wangu, ya wokovu wangu, ya kuinuliwa kwangu kiuchumi, kiroho. Haki inaletwa kwa damu ya Yesu. Sema kila aliyekamata haki yangu leo kwa damu ya Yesu lazima iachie. Amen. Kwa hiyo tunaona haki ilikuwa inarejeshwa kwa damu. Waefeso 1:7. Waefeso 1:7. Haki. Umekamatwa, haki yako imekamatwa. Na tulisema jioni, ndio maana nikamwambia uje na chakula. Hapo tutamaliza tu muda fulani, tutapumzika, lakini natamani leo tuanze saa 9. Amen. Tulishughulika siku moja hapo, tulikuwa na maombi wakati tunavunja hayo maroho ya ubaya. Tuliingia kwenye maombi, nafikiri mliona nilisita, nikasema hiki ndicho kilichopo. Tukasema kuna watu wamevishwa mavazi ya waliokufa. Ulizika ndugu yako afu lile vazi ndio ukaja ukavishwa wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wakati tunaomba hapa, kila alichokiweka Roho Mtakatifu kuanza kuvua mavazi ya watu waliokufa, tulishuhudia wenyewe hapa. Waliokuwepo ibada ya jioni walikuwepo. Amen. Tulishuhudia eti. Nikasema Mungu hawezi akaleta kitu kama kimo kwenye andiko. Nikatafuta, nikasimama, nikasema hebu nipe maandiko Roho Mtakatifu. Tumepata habari ya kusimama na maandiko na kweli watu wanavishwa mavazi ya waliokufa. Biblia imethibitisha mambo hayo. Sasa leo tunataka tushughulikie vazi la mtu yeyote aliyekufa. Naogopa sana mtu anakufa sema, hey, jamani huyu ili asianguke, tuchukue ile sanda ya marehemu tumvike. Na wewe unawekewa kitambaa cha sanda ya marehemu. Sema leo zinateketea moto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sanda ya marehemu. Ni kazi. Vitu hivi ni kazi. Sasa unaona maisha yako yamekuwa magumu, yamekuwa mazito namna hiyo. Yani haupenyeki.
Shetani amekukamata. Sasa hilo niliacha kwa sababu ni la baadaye. Lakini nachokwambia leo, kila vazi ulilovishwa lazima livuliwe. Lazima lifanye nini? Kwa jina la Yesu Kristo. Twende hiyo Waefeso.
1 fungu la 7 neno la Mungu linasema, katika yeye huyo
1:7 anasema katika yeye huyo Yesu sasa, kwa damu yake, sema tunao ukombozi wetu.
kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Maana yake kukombolewa, kuna mtu alikuwa amekumiliki. Amen. Mtu anakuambia kwamba ili nikurudishie simu yako ikomboe. Zamani kulikuwa katika mchezo kwa kekundu na keusi, unaweka, anakuambia umeliwa. Unaweka na kitenge, anakuambia umeliwa. Unaweka na koti, anakuambia umeliwa. Anakuambia sasa ili ukomboe weke 2000 hapo. Ili ufanye nini? Maana yake virudishwe vitu vyako. Sasa Yesu ili akukomboe wewe, akurudishe kwenye uhalisia wako na amani yako na upendo wako na baraka, yani kuwa jinsi ambavyo Mungu anataka awe. Yeye alisimama, akashuka, akaja mzima mzima, akajitoa badala yako. Kwa hiyo yale mateso aliyoyapata yalikuwa ni ya kwako, yakawa juu yake. Yale maumivu aliyoyapata yalikuwa ni ya kwako, yeye akayabeba. Alipopigwa mijeledi ilikuwa ni upigwe wewe, yeye akakubali apigwe mijeledi kwa ajili yako. Nini? Urudi kwenye haki yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa yeye sasa, katika hiyo damu, rudia vizuri hapo
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Sema tunao ukombozi wetu. Rudia tena, tunao ukombozi wetu katika yeye, kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Asante sana. Wakolosai 1:12 hadi 14. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 14. Nataka tupite tu kwenye damu tuone. Hata wachawi wakitaka kuua ili gangano lao liwe na nguvu lazima damu. Wakolosai 11 mstari wa 12 hadi 14.
Neno la Mungu linasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kuipokea sehemu ya urithi Kumbe kuna sehemu ya urithi wa watakatifu, na wewe kuna sehemu ya urithi wako. Sasa shetani amekuweka pembeni ya urithi wako. Sema ninaenda kwenye sehemu ya urithi wangu. Kumbe tulistahilisha kuingia kwenye sehemu ya wanaobarikiwa. Unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Sisi tulikuwa tumeandaliwa urithi. Amen. Amen. Kama vile baba anapokufa anasema hiki kiti ni cha fulani, hiki cheupe ni cha fulani, hicho chekundu ni cha fulani, kile cha kijani ni cha fulani, lakini akatokea mtu fulani akasema vyote navichukua mimi. Alafu wewe ukakosa. Sasa Yesu kwa damu yake alikuja kutustahilisha sisi huo urithi wetu tuupate. Ule urithi ambao Mungu alimwahidia Ibrahimu akasema kwamba katika vizazi vyako vyote, katika vizazi utabarikiwa. Ibrahimu na vizazi vyake fanya nini? Vitabarikiwa. Na sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Tumejiungamanisha na Ibrahimu kwa imani. Sema najiungamanisha tena na Ibrahimu kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Zile ahadi za agano la urithi kwa damu ya Yesu na mimi nizipate. Tumalizie. Nimeishi hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo sisi tumekombolewa kwa agano la urithi ya damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Amen. Petro wa kwanza 1 fungu la kwanza na la pili. Naenda tu haraka haraka. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la kwanza na la pili. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Lengo langu ni kwenye fungu la pili lile.
Neno la Mungu linasema, Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto
Anasema mtume wa Yesu Kristo kwa wateule. Wateule wote, sema wateule wote. Na wewe mteule sasa.
na Galatia na Kapadokia
Na Galatia, sema na Chato, sema na Geita, sema na Tanzania.
na Geita na Tanzania na Asia.
Aha. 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 Aha.
Hata mkapata kutii na kunyunyiziwa
Ndiyo. Na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Tukapata kutii, tukanyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
Neema na amani na ziongezwe kwenu.
Sasa ukinyunyiziwa ile damu ya Yesu, neema na amani zinakuwa juu yako. Tunaposema na neema, maana yake ni kustahilishwa. Kuna mambo ulikuwa ustahili kuyapata, sasa unayapata. Kule kuyapata yale ambayo hukutakiwa kuyapata ndicho kinaitwa neema. Sasa damu ya Yesu ikishanyunyiziwa juu yako, inakustahilisha wewe kuwa na neema au amani na kufikia kwenye kile kiwango unachotakiwa kuwa nacho. Amen. Tunaelewana vizuri? Sasa damu ya Yesu inakupa neema. Maana yake kuna vitu vikubwa vikubwa ulitakiwa uvifanye, uvipate. Sasa vimeshindikana. Ila damu ya Yesu inaleta neema ya wewe kuviweza kuvifanya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sisi kama tunaelewana, waraka wa kwanza Yohana 1 kuanzia fungu la 7 lile. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza kuanzia fungu la 7.
Neno la Mungu linasema,
Anasema
nuruni,
tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru.
katika nuru, kwa sisi na damu yake Yesu
Tukishirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake hutusafisha dhambi yote.
safisha dhambi.
Kumbe kuna kushirikiana. Sema leo ninashirikiana na damu ya Yesu. Na damu ya Yesu. Kushirikiana. Amen. Kuna watu hawana ushirika na Mungu. Ushirika wako na Mungu ni damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu unapoinywa, maana yake inakupa ushirika wewe na nani? Maana yake unakuwa kitu kimoja na nani? Na Mungu. Haleluya. Waebrania 9. Waebrania 12 fungu la 24. Amesema hapo nguvu iliyo kwenye hiyo damu. Waebrania 12:24. Na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya. Waebrania 12 fungu la 24.
Neno la Mungu linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Ndiyo. Mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza. Inayonena mema kuliko ile ya Habili. Damu ya Yesu ni agano jipya. Sema ni agano jipya. Anaposema agano jipya maana yake kuna agano lililotendwa kabla ya wewe. Amen. Amen. Haleluya. Ile damu inafanya jambo jipya. Inakuja na agano jipya. Sema kila agano lililotengenezwa tangu kizazi cha kwanza, cha babu yangu, cha bibi yangu, kizaa baba, kizaa baba, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, agano lolote la kwenye vichuguu, la kwenye milima, la makaburini, la baharini, la nchi ya panda liharibike kwa nguvu ya damu ya mjumbe wa agano jipya Yesu Kristo. Sasa wakati mwingine watu wameshindwa kupiga hatua kwa sababu wanatembea kwenye maagano yale yale ya zamani. Yale maagano ya zamani yamekufunga. Yale maagano ya zamani, kusema maagano ya zamani nini? Bibi yako au babu yako alikufa bila kujenga nyumba. Alikufa bila kufanya nini? Kujenga nyumba. Alikufa hana chochote, hana makao maalum, hana makao. Sasa na wewe uko kwenye agano hilo hilo la kufa bila makao, na uko kwenye hilo hilo agano la kufa bila kujenga. Naona maneno hayo ndilo agano. Sasa alikufa ana wanawake kama 10. Leo umeoa kwanza mpaka ndoa imesuasua, unataka